Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi hapa kwenye Chaguo la Kenya, ambapo kama tulivyokuarifu, ikiwa ni siku ya Jumatano, tunaendeleza mdahalo hapa na wanawake kwenye uongozi, na hii leo tuko na wageni wetu hapa studioni ambao ni wawakilishi wa kike katika kaunti mbili ambao wamechaguliwa katika uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 9. Mmoja ni Pamela Njoki ambaye amechaguliwa kama mwakilishi wa kike katika kaunti ya Embu kupitia chama cha UDA, na upande wa pili tuko naye Catherine Omanyo ambaye amechaguliwa kama mwakilishi wa kike katika kaunti ya Busia kupitia chama cha ODM. Asanteni sana kwa kuungana nasi hii leo. Mtazamaji, tungependa ushiriki kwenye mdahalo huu. Tunakuuliza, je, wanawake walioshinda nafasi za bunge wapatie nini kipaumbele mara wanapoapishwa? Je, wanawake walioshinda nafasi za bunge wapatie nini kipaumbele mara wanapoapishwa? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia alama ya reli Kenya's Choice 2022. Na labda tuanze na swali kuu. Kampeni zilikuwaje na ilikuwaje mpaka mkaibuka kidedea? Pamela, wewe ulikuwa unawania nafasi hii na wagombeaji wengine 12. Catherine ulikuwa na wagombea wengine wanne. Tuanze na wewe Catherine.
Kampeni hazikukuwa nzuri. Ilifika mahali watu wengi wako na hawana subira na wengi wanaanza kuhesabu hasara mapema. Wengi ambao walijua kwamba hawana kipaumbele walianza kuandika propaganda na kutuma au kuchochea vijana. Sasa ni matusi ilijaa badili ya maono katika mitandao, lakini subira huvuta heri. Wengine ambao tulikuwa jicho letu limeangalia jinsi fahari wawili wakitaka kupigana wanatazamana, bull's eye, tulijikaza tu tukaweka kutukanana, kupigana, kufunuana hizo kando na tukafocus finishing, ndio niliangaza sana, lakini kampeni haikuwa nzuri. Matusi yalikuwa mengi.
Na ulihisi vipi wakati ambapo ulitangazwa kama mshindi?
Nililia tu, aki nililia kwa sababu si mara ya kwanza mimi kutafuta kiti cha kuserve watu kisiasa. Nilianza nikiwa miaka 26, 2007. Wasicalculate miaka yangu. Sasa hapo nikawa sijachukuliwa serious, nikaambiwa hata sina mume, msichana tu, alafu sikuwa na ule mwili mkubwa pia, nilikuwa mwembamba kabisa 1GB. Kwa hivyo nikisimama mbele ya watu nilikuwa kama scarecrow. Mtu ananiuliza, "Ai, nani ametuma huyu msichana? Kama ana pesa kidogo afanyie biashara." Na mwingine hana bwana. Sasa mi nikashindwa nitajioa, yule anaona sina bwana, si ajaze pengo. Lakini kukawa tu hivyo jokes, but wakanipa jina la kunipa pia nguvu. Kipepeo. Nilikuwa navaa kupendeza. Nikiangalia jinsi nilikuwa navaa kama niko hiyo miaka 20 na kitu, nilikuwa kweli napendeza tu, na nikaanza kuchukulia kila tusi kama jokes, kila neno lolote linanijenga. Najiuliza, mbona wale watu walinitusi? Mbona wengine wakanicheka? Mbona wengine wakasema tu sina mume? Mbona, you know, saa zingine ukitaka kuelewa kitu ambacho umejiingiza ndani, usichukulie kila tusi au propaganda negative. So nikaja nikawa namba 3 mara ya kwanza, nikaendelea tu tena nikawa namba 2, nikawa tena namba 2. Marafiki wengine ambao wana kina fulani kwangu wakaniangalia wakasema, una maono mazuri, lakini bado kuna tamaduni ambazo zinafanya hauingii. Tafadhali achana na kiti ya wanaume, hivyo ndio wanaichukulia MP, njoo huku kwa kiti cha wanawake, uanzie hapa, alafu utapata nguvu zaidi ya kumenyana vyema na wanaume. Nikasikiza na ikawa tu goal.
Naam.
Yeah.
Na bila shaka unaonekana kama kipepeo kweli. Pamela, na wewe kampeni zilikuwaje?
Kampeni pia zilikuwa zimewaka moto. Vile mwenzangu amesema pia kulikuwa hivyo hivyo kaunti ya Embu. Matusi ndio ilikuwa mingi zaidi. Mpaka tukashangaa wanawake kwa wanawake. Kama ni wanawake kwa wanaume ingekuwa ni afadhali. Lakini wale ambao tulikuwa tunashindana na wao Unakuta propaganda ndizo hizo, mtu anajua mahali umeolewa, mahali hujaolewa. Mwanzo mimi sikujua nimeolewa wapi, mara ni Nyeri, mara ni Kirinyaga, mara ni Embu, mara ni Karatina. Yani wanakujua kuliko vile we unajijua. Kwa hivyo hizo propaganda nyingi na kile ambacho kilitushangaza ni kwamba ni wanawake na wanawake wanaleteana cheche za matusi na pia porojo. Lakini hayo yote mkaaji wa Embu alikuwa ameamua tayari ya kwamba kuwe ni matusi, kuwe umeolewa, hujaolewa, we ni single mother ama ni nini, walikuwa wamekata kauli wanataka kiongozi wa aina gani. Kwa hivyo mambo ya matusi ilikuwa mingi zaidi. Ya pili pia ilikuwa mambo ya resources ama fedha ambazo zilikuwa hapa kiasi, kwa maana kaunti mzima kuizunguka si rahisi, lakini pia Mungu alituneemesha na tukaweza kuibuka tukiwa washindi. Kwa hivyo hizo mbili tu ndio zilikuwa muhimu zaidi na zilikuwa na changamoto zaidi.
Sasa ni kitu ambacho ulikuwa umejitayarisha ama ulitarajia kwamba utaweza kupatana nacho, na vile ulivyokwenda pale ukapata mambo yako namna ile, ulichukulia namna gani?
Kwanza mimi nilifikiria nikija upande wa mama haitakuwa kama ya wababa, kwa sababu ya wababa ni kama kupanda fisi. Yaani unajua fisi atakukula, lakini bado unajaribu kumchokoza. So kule kwa wababa nikitafuta MP ilikuwa joto, ilikuwa hakuna kukaa, kulala hakuna. Hata kulala kwangu nilikuwa naingia kwangu kama mwizi, kwa sababu kuna saa zingine wanaume akiona mwanamke anamzidi kidogo anatumia physical. Na hiyo physical unaweza tandikwa. Mimi nishawahi pigwa nikakimbia mpaka mahali nilifika sikujua ni kiatu moja nimevaa na sina ingine. Huku ninaumwa na niko na mahali next mahali nitakana niende mkutano ingine. Kwa hivyo nilienda kwa rafiki yangu nikamuomba nguo, nikaoga upya, nikajifunika tena na nikatembea straight, ni kama hakuna kitu kimetendeka. So nilifikiria huku kwa wamama hakutakuwa na hiyo mchafuko, na nika undermine. Oh my God, kufika huko ikawa worse. So tofauti ilikuwa kubwa kwa sababu wamama wenzangu wengine ambao ninaheshimu, wenye wako hata miaka 60, yani ni wakubwa kwangu, ni kama mama zangu, nili expect wawe kama mentors. Mtu kama mimi ni yatima, so nilikuzwa nikiheshimu sana mtu ambaye ananishinda umri. Lakini nikiona mtu kama huyo anatuma watu kunitoa kwa caravan, anatuma watu kunitusi hapo juu ili niharibu mood, saa ya kutoa speech ni mood imeshaharibika.
Anakutatiza hata kifikra na kiakili.
Nikifuatilia napata ni fulani, ni fulani ndiye amelipalipa hawa vijana wafanye hivi wafanye vile. Narudi nasema sasa niko peke yangu. Watu ambao ninakumbatia nikiingia katika huu mkutano, kumbe ndio Judas. So nikaanza kulearn kwamba yule anayetabasamu sana na wewe sio yule anakutakia. Lakini yule ambaye
Sawa sawa, pengine tumpe na yeye Pamela, manake alikuwa ana hamu sana ya kuzungumzia suala hilo. Pamela, ulipofika kule ulitarajia vitu kama hivyo, na vile ulivyovipata ulivichukulia namna gani kuhakikisha kwamba havikutatizi katika azma yako ya kuchukua uongozi huu?
Mimi nilikuwa nimejitayarisha kabisa kwa sababu tulikuwa tumejua ya kwamba lazima kuwe na propaganda, na propaganda kwa wengine ndio mtu anauza kama sera. Na mimi vile nilisema ni kwamba tukiangazia mambo ya hizo propaganda, hakuna wale tulipishana na wao wangetoa hizo propaganda hukiweko. Kwa hivyo walikuwa wanaziongea kama uko katika venue ingine ama katika uko pahali pengine. Kwa hivyo nilijua itakuwa hivyo, lakini silaha yangu ile nilikuwa nayo, nilikuwa naambia watu wa Embu ya kwamba hata waje na matusi, Chebukati hata hesabu hata matusi, tusi hata moja kutoka kwa debe. Endeleeni tu kutusiana tu na kunitusi, lakini tarehe 9 mwezi wa 8 Chebukati atahesabu kura kutoka kwa debe, hata hesabu matusi. Na hiyo ndio tu ilikuwa silaha yangu. Na pia wale watu wa Embu ambao walikuwa wanapewa matusi kama hayo, mwishowe walikuja wakaona ni upuzi mtupu. Kwa hivyo walianza sasa kuchukia wale ambao walikuwa wanatusiana. Wale ambao hawakuwa wanatusiana kama mimi, ilikuwa tu njia nzuri na mwafaka ya kushinda katika uchaguzi.
Na Pamela, wakati ambapo ulikabidhiwa cheti, ulihisi vipi? Ulitarajia kwamba baada ya yote ambayo umepitia utaibuka kidedea?
Hapo awali nilikuwa nimeshinda nominations vizuri sana na 50,000 votes. Kwa hivyo matarajio yangu nilijua ya kwamba hata katika uchaguzi haitapunguka. Matarajio yangu ilikuwa niende at least three times wakati wa nominations. Na wakati nilitangazwa kama mshindi, yenyewe nilifurahi sana na nikaona upendo mwingi sana wa watu wa Embu. Katika historia ya Embu, kuanzia wakati miaka nenda rudi, wakati kumekuwa na uchaguzi, hakuna mtu ambaye ashawahi chaguliwa na kura kama zile ambazo nilipata, zaidi ya 141,000. Katika historia ya Embu hakuna kiongozi ashawahi chaguliwa na kura kama hizo. Kwa hivyo niko hapa pia kuwashukuru kwa hayo, kwa sababu walinionyesha upendo mwingi sana na pia kwa kunishikilia katika the entire campaign period.
Na unaweza sema pengine ni kitu gani ambacho kilichangia wakazi wa Embu kujitokeza kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakupatia hatamu za uongozi?
Vile najijua mimi ni mtu wa watu. Mimi ni mtu wa kuingiana na watu. Mimi hutanipata pale juu. Mimi nachezeanga tu hapa chini karibu na watu wa Embu. Na najua hivyo. Ya pili pia, wakati nilikuwa nafanya kazi katika Wimwaro ambayo iko katika chini ya Royal Media Services, nilipata nafasi ya kuwahudumia katika sekta mbalimbali, nikiwa tu pale kwa microphone, nasikiza shida zao nawatatulia, wakiniita nawasikiza, wakinihitaji ninaenda. Kwa hivyo, na sikuwa naenda kwa sababu ya siasa, hayo ndio maumbile yangu. Kwa hivyo, nimekuwa mtu wa watu na mtu wa kunyenyekea na watu. Kwa hivyo, walinipenda tu kwa sababu ya hayo, vile wananijua, wananipenda tu hivyo, na vile shida zao zote wakinipatia, sikuwa nalala. Hata kama ni kuku ya mtu imepotea, wakileta ujumbe kwa Wimwaro, nitangazie kuku yangu imepotea, nilikuwa najua hiyo kuku ya huyo mtu ni muhimu sana kwake. Ukiona mpaka anaandika ujumbe ya kwamba tafadhali kuku yangu imeibiwa, ama mbuzi yangu imeibiwa, ama cheti changu cha kusafiria kimepotea. Those small things, hizo vitu ndogo ndogo, kwa common politics ni local tu. Ukijua ni hivyo, hautawahi potea. Kwa hivyo, watu wa Embu County walikuwa wamejua huyu ndiye mtu ambaye wanataka. Na ni kwa sababu ya hayo, Mwanaisa, mimi sikutaka hata kuwania hata kiti Embu County. Wao wenyewe wakaaji wa Embu walisema, vile umetusaidia ukiwa manager Wimwaro, ukiwa presenter kwa Wimwaro, tunataka sasa uje mashambani, ukuje katika Embu County, tukupatie kura kwa sababu hata sisi turudishe mkono wa shukurani. Kwa hivyo, hiyo ilikuwa rahisi kwangu pia, kwa sababu nimeingiana na watu na wananipenda kwa sababu ya vile tumeingiana na wao.
Sasa umewaandalia nini? Maanake wamekurudishia mkono wewe. Wewe ni kitu gani ambacho unataka ama umekiweka kipaumbele, unahakikisha kwamba hii nafasi waliokupatia hutaweza kuwa let down?
Kile ambacho nimewaandalia kwa sasa, vile wamenionyesha upendo wakanipatia kura zao, nami nimewahakikishia ya kwamba kile ambacho nitawapatia ni kuwafanyia kazi kulingana na sera zangu zile niliwapatia, kama ni ma PWDs, vikundi vya kina mama na youth empowerment. Nimewaambia tutakaa chini na wao. Mimi sitaenda kuwafanyia kazi. Tutakuwa tunakaa na wao pamoja. Inaitwa participatory leadership. Tukae chini na wao, tufanye public participation, tujue kikundi fulani kinataka hivi, kingine kinataka ni mbuzi, mwingine ni kondoo. Sio mimi kuwapelekea miradi ile ambayo hawataki ama hawapendi. Kazi yangu ni kukaa chini na wao, tujue wanataka miradi ya aina gani, tuweze kuwapatia, kuwafanyia vile wanataka. Na tukifanya hivyo, tutakuwa tumeridhisha mioyo yao, na pia tutakuwa tumeona tumekamilisha yale ambayo wangetaka. Kwa hivyo, hayo ndio maoni yangu, kuwafanyia vile wanataka kulingana na uwezo wangu kama Mama County.
Naam, Catherine, kabla ya wewe kujibu hilo swali ambalo Mwanahamisi amemuuliza Pamela, ningependa kujua ni nini kilikufanya uendelee kusukumana na kampeni wakati ambapo unasema kina mama wazimu walikuwa wanakutukana, hukutaka kulipiza kisasi?
Kuna vile unaweza lipisha kisasi na kutojibu. Wanaongea na wewe uko busy katika vijiji, uko ndani ndani mahali hawajawahi fika. Kwa hivyo nilikuwa natuma vijana wangu kwenda tu kufanya patrol, kuuliza nani amefika mahali fulani kwa hawa watu ambao tunatafuta, tunang'ang'ania kiti. Unapata mahali pengi hawajawahi fika. Kwa hivyo nilitangulia na kwenda mahali ambao hao hawajawahi fika. Nikaacha mahali wamekanyaga nikuje last minute.
Na nikapanguza juu niligundua kwamba wanabusia wangu ni wajanja wazuri. Unajua kuna mjanja mbaya. Kuna vile walikuwa wanasikiza kila mtu, lakini katika maono yetu wanaangalia, wanauliza mtu ushaifanya nini? Nashukuru Mungu, mimi nilianza kujenga shule ya kipekee ya kupatia wasichana second chance, because kule nyumbani ilifika mahali msichana akizalia kwa njia kabla ya kumaliza shule, kuna vile ni kama worth yake imereduce. Na the way watu walikuwa wanaangalia msichana kama yule, usipochunga ata give up tu na anaenda kuolewa ili afit mahali ambapo tayari amejiingiza. Lakini kuna wale ambao bado walikuwa na kitu moyoni mwao ambacho walitaka kufanya, wamalize kusoma. Kwa hivyo nilianza kupatiana second chance nikiwa pia mimi ni teenager. Nilikuwa mdogo sana nikianza kutafutia wasichana second chance na pia yatima, kwa sababu mimi mwenyewe kukuzwa kwangu ilikuwa shida tupu. Nikasema nikiwa mkubwa na Mungu anisaidie, nitakumbuka mtoto ambaye amepitia kile Catherine amepitia. Kukosa school fees na unatamani kuwa shule ni kitu mbaya sana. Kuna yule anaweza kuwa na kila kitu, baba mdosi, mama mdosi, lakini anahepa shule. Na kuna yule hana any, lakini anaingia kwa shule kupitia mlango wa nyuma juu ukishafukuzwa fees, lazima urudi na fees, na kama hauna, unatafuta jinsi una sneak back. So nilianza kupatia tu watu kama hao chances kwa shule yangu, wanasoma bure jinsi ninavyoweza, hata sijui, ni Mungu tu. Na nikawa pia kiherehere kidogo kutafuta donors kule nje, na wakija natembea nao kwote, wajue mimi nimeleta wazungu. Unajua ile kuna siku ukileta wazungu, hiyo pekee ni heshima tu. Hata kizungu mimi mwenyewe siongei vile, lakini wakija najikakamua. So hiyo ilinipa marks na sikujua. So nikawa naanzia mahali nilianzia na nawaeleza mahali naelekea, nikikumbuka machozi ya mjane mama yangu, machozi ya mjane yeyote mimi naelewa hata kabla hajafungua mdomo. Kwa hivyo nilikuwa nasema nikipata tu nguvu nitaanza na wajane, single mothers, juu najua jinsi pia wanachukuliwa. Alafu sasa yatima. Lakini nimegundua tena kila mtu ana shida, hata yule ambaye ana wazazi wote wawili. Kuna watoto ambao hawana responsible adults. So pia hao pia ni mzigo tu wetu. So nimekuwa nataja vitu ambavyo kumbe watu wamenyamaza hawasemi, lakini mi kwa kuropokwa tu nashtukia mtu ananiambia vile ulikuwa unasema pale ni mimi ulikuwa unaongelelea. So tuna exchange numbers na hao wanazaana, wanazaana. So nina vikundi za single mothers, za wajane, yatima, ninajua mahali pa kuwapata kupitia kwa machiefs. So already nilianza kitambo kama niko 23 years. Sasa hii niko level 4, nimekomaa kwa kutafuta tu watu kama hao. Kwa hivyo the last 15 years nimekuwa nafanya kitu ambacho sikujua siku moja kitakuja kuwa kwa katiba na kinitoshe tu, kwa sababu huwezi nifunza kuwa women rep. Nilianza kuwa women rep hata kabla sijakuwa mama, kabla sijakuwa bibi ya mtu na kabla sijakuwa women rep.
Naam.
Kuna suala hili ambalo umelizungumzia hapa la kupata kuungwa mkono na kile chama ambacho unataka kusimama nacho. Pengine kwa faida ya mtazamaji tu nianze na wewe Pamela, utueleze saizi kwamba ni chama kipi ambacho kimekufanya wewe mpaka ukapata kiti hiki, alafu nije kwako pia Catherine, na ilikuwa safari ya namna gani kwa wewe kuweza kupata ile tikiti? Maanake umetuambia kwamba ulikwenda nomination, na nomination bila shaka kuna watu wengi tu ambao wako pale. Safari ilikuwa namna gani mpaka ukaweza kupata tikiti hii?
Nilisimama na chama cha UDA na wakati wa nominations tulikuwa wamama wanne na nikaibuka nikiwa mshindi na kura nyingi zaidi. Vile ningesema ni kwamba after nominations chama chetu cha UDA kiliweza kutushikilia kama wale ambao tulikuwa tumeshinda na hiyo tiketi ya UDA. Kwa hivyo singelalamika, ningeshukuru sana kwa sababu
Pengine ulishinda na kura ngapi? Uliwashinda wapinzani wako na kura ngapi?
Nilikuwa na 49,000, close to 50,000, na yule ambaye alinifuata alikuwa na kura 12,000.
Hiyo ikakuonyesha kwamba wewe umeweza.
12,000. Ikaonyesha nimeweza. Sasa nikajua ya kwamba sasa kama nimewanyorosha hivyo wakati wa nominations, basi nikishapata hiyo ticket wakati wa kupiga kura tarehe 9 mwezi wa 8, bila shaka roho yangu ilikuwa imetulia. In fact, ile stress nilikuwa nayo wakati wa nominations ilikuwa imeisha.
Kwa sababu nilijua sasa ikifika tarehe 9 hiyo itakuwa tu ni kwenda kwenda tukiendanga tu, kwa sababu nilikuwa sasa hawa watatu, hawa wengine watatu, mmoja tu ndiye alienda independent na wale wengine walijiuzuru mapema katika chama cha UDA. Lakini sasa naye yule alienda independent tulimnyorosha zaidi kuliko vile aliingia nominations. Na wale wengine 12 sasa, kwa sababu tulikuwa 13 wa mama Embu County.
13 ambao mlikuwa mnawania kiti
Yeah. Tunawania kiti hicho, tulikuwa 13. Number 2 alikuwa na 16,000 na nilikuwa na 141,107. Kwa hivyo tayari number 2 nilimshinda na zaidi ya 120,000 na kitu hapo hivi. Kwa hivyo nilijua after nominations, nilipanga sasa strategies zangu za kushinda on tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivyo mi sikuwa na, in fact stress yangu ilikuwa tu ya nominations, kwa sababu unajua nominations kuna ukora mwingi. Mwingi zaidi kabisa, kabisa, kabisa. Lakini after nominations nilijua sasa hapa nitapanga mipango yangu ya kushinda I mean, tarehe 9 mwezi wa 8, kwa sababu sasa wale wengine tulikuwa tunashindana wao hakukuwa na mwingine wa UDA. Wale wengine sasa walikuwa chama tofauti, wengine ni independent. Lakini kwa roho yangu nilijua watu wa Embu wameongea kwa lugha moja, kwa sauti moja, na pia Mungu alikuwa tu amenena.
Na pengine ilitokea kwamba hawa ambao umewashinda, kuna yule ambaye alikuja akakuunga mkono, mkafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba unapata hiki kiti?
Mmoja tu.
Mmoja
Mmoja tu ndiye alikuja publicly akaniunga mkono. Hao wengine pia walikuwa na machungu, mpaka wa leo wako na machungu. Lakini nawaambia tu waje tufanye kazi pamoja, kwa sababu asiyekubali kushindwa si mshindani. Na mimi nitakuwa mama county ya hata wale walishindwa na wale wengine hata pia hawakunipigia kura. Kwa hivyo kushindwa si rahisi, na kukubali umeshindwa na kusema utaunga mtu mkono yule ambaye mlikuwa unamtusi, mnapigana na yeye kisiasa. Lakini kwangu sina roho mbaya, sina roho chafu na wao. Nasema tu waje tufanye kazi pamoja. Biblia inasema katika nyumba ya Baba yangu kuna makao mengi.
Amen.
Na upande wako pengine, Catherine, ilikuwa namna gani?
Kabla, napenda sana chama changu ODM. Baba ni baba. Baba Raila Amolo Odinga ni baba. Aliacha tukang'ang'ana peke yetu, tukachapana, tukaogopana. Yule alipita sasa.
Hakuja kusema kwamba wewe nakupatia tiketi moja?
Hakupendelea mtu, aliacha kwa nomination, tung'ang'ane kama watoto. Tukimaliza, yule amepita, yeye yake ni kumshika mkono. Na hapo awali nimewaelezea kwamba nilikuzwa bila baba. Kwa hivyo hiyo kunishika tu ilimaanisha kitu kikubwa, yeye mwenyewe labda hakujua. Lakini nilikuwa nakimbia nikitaka ku make my daddy proud. That's the baby in me. So nilikuwa mpaka naambia mume wangu, naambia ndugu zangu, my mom, unajua lazima hii kiti ya ODM lazima ni deliver tu. Unajua baba amekuja na ile tu kuniangalia tu, that's daddy's, you know, like, I'm depending on you to deliver this seat. So nilikuwa that desperate. Tulikuwa watano kwa mchujo, na nikawa nimepita vizuri. Yule alinifuata, alinifuata kwa karibu. Wote walikuwa wazito, hakuna yule nilichukulia hivi. Juu wengine walikuwa wamefanya county na wametembea na gavana wetu county yote, kwa hivyo wanajulikana hizo sub county saba zote. Mimi mara ya kwanza kwa hizi sita sijulikani, alafu kuna kaunti zingine mbili kubwa kubwa zinafaa kuwa tu sub county kivyao, yani wagawane mara mbili. Kwa hivyo nilikuwa mgeni, nakimbia, wakati ni mdogo, sikusema nataka women rep mapema, nilikuja Novemba ikiisha. Kwa hivyo nilikuwa tu na miezi 3 ya kufanya bidii nifike na hao tukutanie hapo kama same. Kwa hivyo nilikuwa desperate na nikawa nimetegemea kwanza mahali mama yangu alizaliwa kule Nambale sub county, na pia baba yangu alijenga kule, na huku mahali kwangu sasa Matayos pia nikawategemea sana. Kwa hivyo nikaeka macho yote kwa hizo sub county mbili kulock, na Teso South pia ni kamjukuu mimi kule, so nikawa nawakumbusha, mjukuu anataka tu mayai.
Kwa hivyo ulikuwa una mashiko kila sehemu.
Nilikuwa na wakoo kila hizo tatu, nikawa na lock, na lock, na hawa wengine wajui. By the time walikuwa wanafika huko, kipepeo nilishapepea kwote. So nikawa lock kabisa kwa nomination, hawaku penetrate. So nikashinda number 2 na nilikuwa na 40,000, number 2 alikuwa na kitu 17,000. But mara ya pili sasa, hii general Election nilikuwa na 129,000, aliyenifuata alikuwa na 48,000. So nilimshindia zaidi ya 71,000 votes. But alikuwa mzito. Unajua, ukiwa na main parties mbili zenye zimekutana mwisho ni hasara kubwa. Afadhali yeye amesema hizi party ndogo ndogo, lakini mimi nilikuwa ODM na UDA ilikuwa pia imepenetrate Busia vikali na pesa na magari na kila kitu, yani wanapewa kila week jinsi wanatembea, lakini mimi nikawa tu niko na baraka ya baba, nakimbia tu nikikumbusha watu, kwani mtatupa baba? Ukinipigia umepigia baba. Kwa hivyo walikuwa wazito wote, tulikuwa sita. Kila mtu ukiona wengine wako na mabwenyenye, wana biashara, mimi niko tu nakimbia tu kivyangu na ninategemea hao watu wa chini, natembea na vijana tu wa kawaida, wamama tu wa kawaida, mpaka ikawa kicheko kwangu kwamba ninatembea na kina nani hao. Kuna wale wamama kule kwa kaunti ambao usipotembea na yeye hujatembea na mama yeyote. So mi nilikuwa natembea tu na wale wamedharauliwa na hao ndio wanafika kule vichorochoroni vizuri. So ilikuwa nzuri sana kwenda through nomination, ilinifunza adabu. Juu siku zingine zote nikisimama kutafuta ubunge sijawahi pitia nomination, nilikuwa napewa direct ticket. Hiyo inafunika mtu macho, so ujui kama uzito wako uko wapi. Lakini nomination ilinifunza, ilinipa scars zingine huwezi ona, lakini nashukuru Mungu nilipitia nomination.
Naam. Pamela, kwa upande wako maeneo bunge manne katika kaunti ya Embu, ulikuwa unatumia mbinu gani kuwafikia wananchi katika maeneo haya yote ili waweze kusikiza sera zako?
Embu tuko na maeneo nne, tuko na Runyenjes, tuko na Manyatta, tuko na Mbeere North and South. Katika maeneo hayo manne nilikuwa na watu ambao wanaitwa ward coordinators and sublocation coordinators. Kwa hivyo hao ndio nilikuwa nafanya kazi na wao kufikia mwananchi, na pia mimi nilikuwa najitoza, sikuwa nangojea kutumana tu, nilikuwa najipeleka mwenyewe, kwa sababu wengine walikuwa wanasema ya kwamba yenyewe tutampatia kura na tumemjua kwa sauti tu, kwa sababu alikuwa anafanya kazi kwa redio. Sasa tungependa pia kumuona sura. Kwa hivyo hata kama nilikuwa na ward coordinators na pia nilikuwa na sub county, sublocation coordinators, pia nilikuwa najipeleka mwenyewe, najitoza katika maeneo hayo manne, katika sherehe tofauti tofauti, na hiyo ilinisaidia kabisa kufika katika maeneo hayo manne. Of course by the time tuende katika kupiga kura tarehe 9, sikuwa nimemaliza kucover maeneo yote manne kwa sababu ya uhaba wa resources, na pia maeneo hayo manne pia ni kubwa zaidi, na pia nilitumia hizo sasa mbinu za kutumia hao coordinators kufika katika hayo maeneo. Kama kuna function ni mahali sitaweza kufika, nilikuwa natumana, mahali sitaweza na ninaweza kufika nafika. Lakini mostly nilikuwa najaribu kabisa kuenda mwenyewe, ndio waweze kusema huyo yenyewe tulikuwa tunamsikiza kwa redio, lakini sasa ndiye huyu. Ndio wakinichagua waseme tu ni sauti walichagua, pia wanajua mwenye walichagua.
Naam. Catherine, kwa upande wako ulikuwa unasema ulikuwa unahakikisha kwamba una lock zile sehemu, ulikuwa unafanyaje? Manake mara nyingi wakati wa kampeni utapata haswa mahali ambapo kuna matanga, inakubidi uende huku uende huku uende huku uende huku, na lazima utoe mchango wako.
Kama ni kulia waliokufa nimelia. Nilikuwa nashtukia nimeenda matanga nne kwa siku. Nafika hapa naongea na MC mbio, naongea naenda, naongea naenda, kwa sababu kuna wale watu husema ah, huyu hajawahi tufikia, tulikuwa na matanga kufika. So sikuwa naenda matanga ya watu wakubwa, nilikuwa naachia hao wakubwa waende kule, kwa sababu utapata magari zote zimeenda kwa matanga kubwa. Nilikuwa naenda kwa matanga mpaka ya mtoto wa miezi 3 ambaye hakuna mtu anamjua. Kwa hivyo ni familia tu imefunikiana hapo tabu zao na ni wachache. Mi nafika mpaka hata wanashtuka wanasema, "Hey, umekuja matanga ya mtoto?" Naambia ya, na si pia mwenye kuzaa mama na huzuni. Nimekuja kuomboleza kulia naye. Napata hata hawana coffin, hawana nini, chakula, vitu tu basic hawana, kwa sababu saa zile wanaita harambee, familia ndogo kama hizo hakuna watu wanavutiwa kwenda pale. So mi nikijipata pale hata nikiwa na 2,000, hiyo si imenunua mahindi. Wanashinda wakiongea the next 2 weeks, na hiyo tayari wananifanyia kampeni na hawajui. Alikuwa hapa, mama county alikuja hapa mwenyewe Hakutuma mtu. So nilikuwa natuma watu kwa hiyo makubwa makubwa, lakini zile ambazo najua zimedharauliwa juu watu wangu walikuwa wanachunguza, hizo ndio naenda. Alafu pia nilipokuwa nasaidia au nachukua watoto wenye wametaka kusoma lakini hawana mtu wa kuwashika mkono, nilikuwa naenda across the county bila kujua nitaitaka kiti cha county. Kwa hivyo kwa shule yangu niko na watoto wa Teso, niko na watoto wa Jaluo, Wakamba, unajua Busia ni metropolitan. Wanasoma bure, wamepata scholarship, na saa zile nilikuwa narudi sasa kwa watu wangu ndio ni lock. Tayari unapata mtu anataka kutoa ushuhuda. Sema nataka niongee, nataka niongee. Ukimsimamisha anasema unakumbuka ulichukua pale yatima? Anasema yes. Yeah, mimi ndio grandmother wake. Ulichukua mtoto na ako university na wow, mwambie anitafute. Tayari mtu ameniongelelea pale. Na wale watu ambao wamesikia wanasema ha, kama alianza tayari kufikia yatima kabla hajaingia ofisi, na akiingia je? So nilikuwa nawaambia mniendeleze. Ni rahisi kusukuma yule ameanza mwendo kuliko yule amekaa amengoja umwambie amka, simama, tembea. So watu wale ambao nilisimama nao wengi walikuwa na nafasi nzuri za kusaidia watu, lakini hawana maono ya kuzaliwa, hawakufikia watu mapema. Saa hizo, saa ya kutafuta campaign ndio wanaanza kusema mkinichagua nitafanya. Na mimi nilikuwa nawakumbusha nilikuwa nishaanza mwendo. Nimefanya hivi, nimefanya vile, nimechukua wamama wajane fulani, nimewaweka mpaka huku national level, huwa wana attend conferences na scholarships zingine za kwenda majuu, nimepeleka watoto kadhaa. So walikuwa wananizungumzia tu. Ikawa rahisi kwangu kulock vile nimesema. Mahali nililock ni mahali nimechukua wengi zaidi. Mahali sijalock vizuri ni mahali sija penetrate au sikukuwa na mtu wa mkono pale wa kunielekeza kwa mtu yatima, na awe yatima maskini. Juu unaweza kuwa na yatima ambaye ana ma-auntie, uncles ambao wanaweza mlipia fees. So mimi huwa natafuta yatima ambaye hana responsible adult. Juu kuna hata wengine wananiambia auntie yangu alikuwa ananisukuma niolewe au alikuwa ananiintroduce kwa mtu ni pia nijue kutafuta mafuta, nawaambia hapana. Hiyo we ni msichana mdogo sana. Kwa hivyo kama siku za kufunga kuna wengine hawaendi nyumbani, wanabaki ambao wako kwa hatari. Wanabaki shuleni, kuna bweni, kuna kitchen, kuna kila kitu, nawafundisha kuwa pia kama nyumbani, huyu atapika breakfast, huyu atapika lunch, huyu atapika supper, na once or twice nina wa company kwenda kutembelea relatives. Ndio asiende kule alafu tuambiwe amerepiwa. A few cases zimetendeka before. So nakuwa very protective kwa wasichana ambao wako endangered. Na ile kazi nilianza kitambo ilinipa kipaumbele sana. And then kuwa tu mtu wa kawaida. Naweza vaa hapa hivi Nairobi hivi, lakini nikirudi nyumbani nashuka kabisa, naongea Kiteso kidogo, naongea Kiluhya, Kijaluo nasikia lakini najibu kwa Kiswahili. Saa zingine nikitaka kujua kama hawa watu ni wangu, najifanya sisikii hiyo lugha. Wakinisengenya nawaambia, hata wewe. Lakini wakiongea vizuri, ninaingililia hiyo story na tunakula hata githeri. Githeri ingine unapata haina maharagwe ya kutosha, ni mahindi, lakini umekaribishwa. Mimi ni kunawa tu, sitafuti kijiko, tunakula pamoja, tuna burst laughters, na saa zingine tunalia pamoja, juu saa zile wajane wanatoa testimony zao, zinanikumbusha pabaya. So napata nimelia kidogo, lakini kwa hiyo tu tena unapata mtu anasema, unaona mheshimiwa alikuwa anasikiza vizuri mpaka uliona alilia, lakini hawajui ni kwa nini nimelia. Anafikiria ni yeye amefanya nimelia, lakini ananitonesha mahali nilikuwa nafikiria nimepona. So ni vyema sana kiongozi kukua ndani ya kiatu cha mpiga kura. Wengi sana wanakosa kwa sababu labda wameshikwa na gavana mkuu ama mtu fulani wa pesa pale town. Kwa hivyo anaenda akijua tayari mimi nimeambiwa, nimepromisiwa nomination certificate napewa. Kwa hivyo anaenda akijua yeye alishapewa. Mi naenda nikijua natafuta, na mwenye kunipa ni yule mpiga kura.
Naam, bila shaka tutazidi tu na mdahalo wetu wa hii leo kuhusiana na viongozi wanawake. Kumbuka nimekuuliza, je, wanawake walioshinda nafasi za bunge wapatie nini kipaumbele mara wanapoapishwa? Nambari ya rafa ni 22422 au kupitia mitandao ya kijamii ukitumia Kenya's Choice 2022. Tunapumzika kidogo, tutarejea hivi punde. Usiondoke hapo ulipo.